Niwapongeze kwanza wasomaji wetu ambao wameingia katika mashindano haya leo, na kama tulivyosikia kwa mwenyekiti wa wasomaji wa Qur-ani kwamba mmoja katika waliosoma hapa ndiye atakayekuwa msomaji katika kutufungulia kule kwenye baraza la Idi. Hiyo ni sharafu kubwa, na kama alivyosema msimamizi mkuu, mkurugenzi wa hija wa mashindano haya, juu ya namna ambavyo tulianzisha, huu ni mwaka wa 4. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuendelea na atupe taufiki ya kuwapata vijana wazuri zaidi watokee katika mashindano haya, na sisi tupate fursa mbalimbali za kuweza kuwapeleka mbele kwenda kushindana nje, kuweza kupeperusha bendera ya Uislamu na jina la Tanzania na bendera ya Tanzania kwa ujumla. Niwahimize tu kwamba sasa umefika wakati wa kutia ubinda, wakati wa kujitahidi sasa zaidi vijana kukaa katika hali ya kustahili kushindana na watu wa nje, kwa sababu haya ndio mambo peke yake ambayo yanaweza kutunyanyua, na tumeshaona dalili mara nyingi juu ya ambao tumewapeleka nje huko, naona wamefanya vizuri, kwa hiyo jina letu limekuwa ni zuri. Kwa hiyo tuendelee na juhudi hizi, na juhudi huwa zinaleta jambo lililokuwa mbali linakuwa karibu. Aljiddu yudni kulla amrin shasi, yani jitihada, kujipinda kuna kurubisha kila jambo lililokuwa mbali. Aljiddu yaftahu kulla babin mughlaq, vile vile jitihada zinafungua kila mlango uliokuwa umefungwa. Matarajio yangu inshallah mtafanya vizuri zaidi na mtaweza kutuweka wazee wenu vizuri zaidi na kutufaharisha katika nchi yetu. Na ukifanya kwa juhudi na ikhlas utaonekana. Wa qul i'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kana juhudi tu basi Mungu anaona juhudi zetu, na mwenyewe Bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaona, lakini na Waislamu nao wanaona. Kwa hiyo mimi namiombea Mungu na naliombea Mungu shindano hili, mshindi atakayepatikana Mwenyezi Mungu ampe taufiki, lakini watakaokuwa hawakushinda watashinda tena katika mashindano yajayo, wasife moyo. Kwa kuwa leo nina shughuli nyingine ya kwenda kufunga busati la mtoro, alafu nirudi haraka haraka kwa ajili ya wageni kuwapokea na kuwa nao wageni wangu kwa ajili ya iftari. Na pia ni siku ya kuangalia mwezi mwandamo, ili ikipatikana habari basi muda mfupi tu niweze kutangaza kuandama kwa mwezi na watu waweze kuingia katika Eidul Fitr biidhnillahi ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeneze mambo yetu mazuri, atuondoshee makero na shida na taabu kwa fadhila za Qur-ani na kwa utukufu wa Qur-ani na kwa sharafu ya Qur-ani. Na Mwenyezi Mungu atuongoze katika nchi yetu kwa uongozi uliokuwa mzuri, na viongozi wetu wa juu Mwenyezi Mungu awape kinga ya kila jambo baya, hasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, lakini na viongozi wetu wa dini ambao wamefanya kazi mwezi mzima huu kwa ajili ya kufanya dawa na kutoa ilmu kwa Waislamu kwa ajili ya kutumikia Uislamu na Waislamu. Atukhufirie madhambi yetu. Ukiondoka mwezi huu wa Ramadhani uondoke na makosa yetu na madhambi yetu, lakini utuachie msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa madhambi yetu na rehma ya Mwenyezi Mungu ya kutuonea huruma, lakini tuingizwe katika daftari la watu walioachwa huru na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.